Alifika hapo alfajiri na mapema. Amemleta mvulana mmoja kwa mahojiano. Huyu alikuwa asafirishwe Yemen ambako ajira ilikuwa imepatikana. Mwenye shirika hili alimshukuru Dina kwa msaada wake wa mara kwa mara. Alimlipa ujira wake na kuagana naye akitarajia kumwona baada ya muda mfupi akimleta msichana kutoka kijijini. Dina mwenyewe alikuwa amemwambia mwenye shirika kwamba msichana huyo alikuwa wa aina yake. Alikuwa mtoto wa ndugu yake wa toka nitoke. Mwenye shirika alikuwa amesema kwamba mtoto huyo angefaa zaidi kwa mteja wake mmoja aliyekuwa na mtoto aliyehitaji utunzaji wa makini zaidi.
Kama walivyokuwa wameahidiana, Dina na Herina walifika kwenye shirika hilo saa 5 kamili. Ulikuwa mwendo wa takriban dakika 15, lakini Herina aliona safari hiyo kuwa ndefu kuliko ile ya kutoka Tungamo hadi mji wa matarajio kwa gari la moshi. Urefu wenyewe au kutokana tu na taharuki kuhusu yale ambayo yalikuwa yanamgojea Herina, bali pia lugha ya mafumbo ambayo shangazi na yule bwana aliyekuwa akiendesha gari walikuwa wakitumia. Herina alihisi kwamba watu hawa walikuwa wanamsema yeye. Hakuelewa mengi kati ya yale waliyosema. Hata hivyo, kuna wakati alimsikia shangazi yake akisema, hatuwezi kugawana nusu bin nusu. Kumbuka hata rubuni ulipata wewe. Mimi sijapokea chochote cha maana kutoka kwa huyu. Yule wa asubuhi nakubaliana na wewe.
Angekuwa mtu mwenye mazoea ya kuapa, Herina angeapa ya kwamba huyu aliyekuwa akizungumziwa alikuwa yeye. Sasa shaka yake kumhusu shangaziye ilizidi kuongezeka. Hakuwa na hakika kama ni kazi aliyoitiwa au alikuwa anaenda kuuzwa. Alijituliza tu kwa kujiambia kwamba hakuna msiba mwingine ambao ungekuwa mkubwa zaidi ya msiba wa kuondoka kwao. Alishusha pumzi ndefu akiwa huko nyuma alikoketi na kupiga kidogo hafifu ambacho kiliwashughulisha kiasi waliokuwa wameketi mbele.
Herina na shangazie waliingia afisini mwa mwenye shirika hili. Dina alimsabahi mama mmoja ambaye alikuwa ameketi kwenye dawati kubwa. Dina hakumjua mama huyo, lakini alishuku kwamba ndiye ambaye alihitaji mfanyikazi wa nyumbani. Dina na Herina walikaribishwa na kujulishwa kwa mama huyo ambaye aliitwa Jemima. Herina aliambiwa kwamba mama huyo alikuwa na duka la kuuzia bidhaa anuwai hapo hapo mji wa matarajio. Aliambiwa kwamba atakuwa akimsaidia mama huyo. Jemima alimtazama Herina kwa macho yenye huruma. Macho ya mama huyo yalilenga kipaji cha Herina na kupenya hadi rohoni mwake. Alisafisha koo na kusema, "Hujambo?"
Herina: mimi naitwa Herina. Shikamoo, mama, Herina alisema.
"Marahaba mwanangu, habari za utokako?" Jemima aliuliza.
Njema, mama, alisema Herina.
Dina,
Dina alianza kuingiwa na wasiwasi kuhusu uhusiano mwema uliokuwa unaanza kujengeka kati ya mama huyu na Herina. Alihofia kwamba huenda mama huyu akavumwa na mshale wa huruma na kumwachilia Herina arudi nyumbani.
najua umeambiwa jina langu. Niruhusu nikufahamishe tena. Mimi naitwa Jemima. Huenda shangazi yako hapa tayari ameshakwambia ni mimi ninayehitaji msaidizi, Jemima alisema.
Herina alinyamaza huku akimwangalia shangazi yake. Basi ni kidogo. Ni mimi. Najua umeambiwa kwamba nina kiduka ambacho kinauza bidhaa huko mjini. Nina kazi nyingine ya kitaaluma ambayo mimi hufanya. Nitakwambia mengi zaidi baadaye. Pengine tukifika nyumbani. Awali nilikuwa Nahitaji usaidizi kwenye duka hilo, ila naona kwamba msaada ambao ninahitaji zaidi ni juu ya mwanangu Jeff. Ana umri wa miaka 3 sasa, ila ana changamoto mbalimbali ambazo zinamhitaji mtu kumsaidia. Wamekuwa wakija wasichana, wengine waliokomaa na wengine wabishi. Hata hivyo, hawakai. Kuna wale ambao wanajaribu siku moja na kushindwa, wanajiendea bila hata kunipa notisi. Jemima alimwambia Herina kwa msikitiko makuu.
Herina alimtazama mama huyo kwa huruma. Alishangaa kwamba hata hao wenye pesa huwa na matatizo. Alitikisa kichwa tu bila kusema lolote.
Jemima aliona unyonge kwenye macho ya Herina. Alishusha pumzi na kuendelea kuzungumza huku akimtazama Herina. Amesahau kwamba Herina alikuwa ameandamana na shangazi yake.
Una umri wa miaka mingapi? Umekamilisha masomo yako? Je, una kitambulisho? Jemima aliuliza maswali haya huku akishuku kuwa msichana huyu hakuwa na kitambulisho.
Ingawa Herina alionekana kama aliyekomaa kimawazo, mtu aliyemchungua kwa makini angeweza kung'amua kwamba alikuwa mchanga sana.
Herina hakusema lolote. Alilofanya ni kupitisha macho yake kutoka kwa Jemima hadi kwa shangazi yake. Yalipofika kwa shangazi yake yalitua hapo. Ni kana kwamba macho yake yalimtaka shangazi ajibu maswali hayo. Ni kama kwamba yalikuwa yanamhukumu. Moyo wa shangazi ulimwenda mbio. Alihisi kwamba mama huyu alikuwa ameanza kumtia kwenye mtihani mgumu. Kabla ya Dina kutoa kauli ya kujitetea, Jemima alizungumza tena.
Hey, bi mdogo, unasemaje mama? Alisema Herina. Mimi ninaweza kuifanya kazi ambayo utanipa. Nadhani hata huyo mtoto usemaye, ukinifundisha namna ya kumtunza, nitaweza tu. Unaweza kuniamini mama? Herina alikamilisha kauli yake na kumtazama Jemima kana kwamba anangojea hukumu kutoka kwake.
Jemima aliyasikiliza kwa makini maneno ya Herina. Alimtazama tena, nusura amwambie kwamba alikuwa amewaamini wengi kama yeye, akawaachia nyumba yake waisimamie na kuiendesha. Hata hivyo, aliyopata ni fadhila za punda. Alipomtazama Herina tena na kuwaza kwa kina, aliona kwamba lazima kulikuwa na sababu kubwa ya mtoto huyu kuchukuliwa kutoka kwao kijijini na kuja kutumikishwa mjini.
Kwa kweli shangazi yako hapa alikuwa amesema umefikisha umri wa miaka 18. Alikuwa pia ametuarifu kwamba ulikuwa umekamilisha masomo yako ya shule ya upili. Sikuona kizuizi chochote cha kukuajiri. Itokeapo kwamba hujafikisha umri unaohitajika, sijui nitafanya nini. Sijui kama ni macho yangu yanayonipiga chenga, lakini kidogo naona. Je, kauli yako shangazi ni ipi? Jemima alimuuliza Dina bila hata kumtazama.
Mimi sina kauli. Aliyetaka kazi ni huyo. Aliwatuma wazee wake kwangu nimtafutie kazi. Hii ndiyo iliyopatikana. Huyu ndiye mfanyikazi. Stakabadhi zake nimempa kwenye shirika hili. Hata hicho kitambulisho anacho mwenye shirika. Sasa nyinyi wawili amueni. Dina alisema haya haraka haraka na kwa sauti ya chini kana kwamba anachelea kusikika.
Herina alimkazia macho shangazi yake kwa mshangao uliojiandika usoni mwake. Jemima aliona mtazamo wa Herina na kuingia na wasiwasi zaidi.
Mama, mimi nimeshakwambia kwamba nitajaribu kadiri ya uwezo wangu kuifanya kazi ambayo utaniagiza kufanya. Kama utaridhia hili, Unaweza kuniajiri. Kama haitawezekana nitarudi nyumbani kwa mama yangu, Herina alisema.
Maneno ya Herina yalimshtua Dina zaidi. Aliona mipango yake ikitumbukia hapo hapo mbele ya uso wake.
Bi mdogo, nimekusikiliza kwa makini. Ikiwa kweli ni wewe uliamua kuitafuta kazi hii, shati una sababu za kutosha. Mimi nitakuajiri. Ila kumbuka kwamba si ile kazi ya hapo dukani ambayo ulikuwa umeahidiwa. Hiyo itabidi nitafutie mtu mwingine. Ni kazi ya nyumbani. Si kazi rahisi na si kazi ngumu vile. Unachohitaji kuwa nacho ni mtazamo chanya, Jemima alimwambia Herina.
Asante sana, mama. Ninakuahidi kwamba nitajitahidi kulingana na uwezo wangu. Kuhusu kitambulisho, hilo lisikushughulishe mno. Yote yatategemea, Herina alisema.
Jemima alitikisa kichwa ishara ya kukubaliana na maneno ya Herina. Shangazi naye alishusha pumzi ndefu. Alimwambia bibi huyu kwamba yeye alikuwa amekamilisha kazi yake. Alikuwa amemtafutia binti kazi. Mradi binti mwenyewe alikuwa mikononi mwa Jemima. Yeye alikuwa radhi kuondoka baada ya kupokea ujira wake wa mwisho. Aliwakumbusha Jemima na Herina kwamba iwapo ingetokea mkono wa sheria umtafute Herina na kumpata kwa Jemima, asitokee yoyote wa kumnyoshea kidole cha lawama.
Jemima alishangazwa na onyo hilo. Serikali ingemtafutia nini ilhali mtoto alikuwa